Hili ni soko la Mabibo Ndizi, soko ambalo limeonekana kuwa na tope jingi hasa wakati huu wa mvua. Subira Simba yeye ni mama ambaye anaosha watu miguu hapa na kuwakodishia gambuti kwa wale ambao wanataka kuingia ndani ya soko hili. Anasema kwa siku huweza kukusanya kiasi hadi shilingi 50,000.
Mtu aingii, anayekuwa na pesa yake atakodisha buku gambuti, ataingia ndani, akitoka anaiacha, mimi kazi yangu inaendelea. La shilingi 1000 ana, ataingia atachafuka, akirudi nitamnawisha. Kwa hela ninayoipata nasema alhamdulillah. Nimekosa nimepata 50 sikose.
Ruthi Shayo na wenzake pia ni wafanyabiashara ndani ya soko hili ambao wao wanaeleza namna uwepo wa tope hili unavyowakosesha wateja na hivyo kufanya biashara yao kuwa ngumu.
Kwa kweli kipindi hichi cha matope tunapata tabu sana, kwa sababu wateja wengi hawaingii ndani, wanaishia nje. Kwa hiyo unakuta tunachukua mzigo labda hata tunapouza ndizi tunachukua mzigo labda wa laki, mzigo nusu unalala, tunamalizia kesho, unakuta ndizi zimeiva.
Hali ya soko letu kikweli ni mbaya sana, kutokana na hali kama unavyoona ni matope, wateja hawaingii na sisi wenyewe tunapata shida pia vile vile. Kiukweli hali imekuwa ngumu sana.
Kwa majina naitwa Sadaka Magesa, ni mwenyekiti wa kitengo cha matunda, lakini pia ni katibu mkuu wa soko la ndizi Mabibo. Chanzo kabisa kikubwa ni kukosekana kwa miundombinu wa hili soko tangu hapo lilipoanzishwa mpaka sasa. Kikwazo ambacho tuko nacho ni kupata hati miliki ya ardhi katika hili eneo, kwa maana mtu yoyote hawezi kuwekeza chochote hapa bila kujua kama ni eneo ambalo rasmi kisheria. Kwa hiyo hicho ndio kikwazo. Lakini pia haya matope si ya jana wala juzi, ni maisha endelevu ya kila siku. Kwa hiyo hata sisi kama wafanyabiashara, kama viongozi, hatufurahii hii hali kwa sababu uwepo wa hii hali pia inatudhoofisha kibiashara. Kwa hiyo kubwa kabisa kwa viongozi wenye dhamana katika serikali ni kwa kutusaidia kupata hati hapa wakishirikiana na halmashauri yetu ili soko liboreshwe, maisha yaendelee kama masoko mengine.
Lakini kuna labda ushuru ambao mnalipa kwa halmashauri kama wafanyabiashara?
Hapana.
Hamlipi ushuru wote kwa halmashauri?
Yaani kama nilivyosema, walikuwepo halmashauri, lakini tangu mwaka 2020 mwezi wa 10 halmashauri walitoka hapa, wametuacha sisi wenyewe.
Kama ulivyoona, kwa kweli tope limejaa katika soko hili na wafanya biashara pia wanaeleza adha wanayokutana nayo ikiwemo kupoteza wateja na pengine kusababisha biashara zao kulala kwa siku ambazo sio za kawaida. Lakini nje ya soko hili tumewakuta hapa wakina mama ambao wao wamesema kwamba huwaosha watu miguu ambao wanaingia bila kukodi gambuti zao, na wale ambao wanakodi basi wanakodi kwa shilingi 1000, lakini kwa 2000 kama ukitaka kushinda nayo kutwa nzima. Mimi ni Samuel Marwa, EATV, Dar es Salaam.